Mtazamaji, jioni hii polisi inaendelea kukitegua kitendawili huku biwi la simanzi likitanda katika mtaa wa Pangani mjini Nakuru baada ya afisa mmoja wa polisi kumpiga risasi na kumuua papo hapo mwanamke mmoja ambaye ameaminika kuwa mkewe kabla ya kujigeukia na vilevile polisi huyo kujitoa uhai. Cecilia Wakesho anatuelezea mengi zaidi.
Mwendo wa saa 3 usiku wa kuamkia leo katika mtaa wa Pangani mjini Nakuru. Mzozo unaodaiwa kuwa wa kimapenzi kati ya afisa wa polisi na mpenziwe ukawa mwisho wa maisha yao, mlio wa risasi ukiwavutia majirani waliomiminika kwa wingi.
Nikapata kuna jirani moja hapa, kuna jirani moja ule anakaa B10 akaniambia, soja, hatuwezi kaa hivyo, wacha tuende mpaka tuangalie. Tulipoenda tukapata watu wamekufa wote.
Kwa mujibu wa majirani, afisa huyo anayefanya kazi mjini Molo alirejea na kupata fununu za kuwepo kwa bwana mwingine aliyemnyemelea mpenziwe usiku wa Jumatatu hii. Matokeo yakawa ni kumuua mkewe kabla ya kujiua papo hapo.
Huyu jamaa anaingianga hapo, na akiingia huwa hawachi hiyo nguo ya Maasai kufunga, wanaingia na msichana, alafu tena msichana anamtoa nje. Lakini kwa muda mchache kuna jamaa mwingine pia ameanza kuingia hapo, hata alilala hapo jana, ametoka asubuhi. Tena jioni nimekuta gari yake hapa na akatoka.
Kisa kinachodaiwa kutendeka machoni mwa mtoto wao mwenye umri wa chini ya miaka 3. OCPD wa Nakuru Joshua Mukata aliyethibitisha mkasa huu anasema kwamba afisa huyo alitumia bunduki aina ya AK47 kutekeleza unyama huo, huku uchunguzi ukianza rasmi.
Tulisikia gunshot, alafu tukarudi tukakimbia nje, kurudi ndio tukasikia kuna mtoto amekimbia nje. Huyo mtoto akakuwa ako kwa ploti, nikamchukua. Saizi tuko na yeye.
The OCS Bondeni along with his men were patrolling around that area and they rushed to the scene, whereby they found two bodies, a body of a male person and a body of a young girl lying in a pool of blood.
Miili yao imepelekwa kwenye chumba cha kuhifadhi maiti cha kaunti ya Nakuru. Cecily Wakesho, KTN Leo.